Mwanamuziki wa kundi la BTS Jung Ho-seok maarufu akijulikana kwa jina la J-Hope mwenye umri wa miaka 30, siku ya Alhamis Oktoba 17 mwaka 2024 alimaliza mafunzo ya lazima ya jeshi la nchini kwake aliyoanza Aprili 18 mwaka 2024. Habari ya J-Hope kumaliza mafunzo hayo ilitikisa mitandaoni na vyombo vingi vya habari nchini Korea Kusini kwa sababu ya umaarufu wake na namna swala hilo lilivyowagawa raia wa nchi hiyo miaka ya 2018 mpaka 2023. Kwa sheria za Korea Kusini, mafunzo ya kijeshi ya miezi 18 mpaka 21 ni ya lazima kwa wanaume wote nchini humo wenye umri kuanzia miaka 18 mpaka 35. Wanawake wakipenda wao wenyewe wanaruhusiwa kufanya mafunzo hayo, lakini sio lazima. Kwa mujibu wa sheria za nchi hiyo, wanaume wanaruhusiwa kuahirisha kwenda kwenye mafunzo hayo mpaka wafikapo miaka 28, na wale wanaofanya shughuli za burudani wanaongezewa muda ambapo wanaweza kuahirisha mpaka miaka 30. Mfano ni kama hawa wanamuziki wa BTS. Baadhi yao walifikisha miaka 28 bila kwenda kwenye mafunzo, lakini kwa kuwa walikuwa wakizunguka maeneo mbalimbali wakifanya matamasha, kwa hiyo waliomba waongezewe muda zaidi. Vilevile misamaha maalum inatolewa kwa wanariadha, wanamuziki wa kitamaduni, kiasili, ballet na wachezaji dancers kama wakifanikiwa kupata tuzo za juu katika baadhi ya mashindano ambayo yamechangia kuipatia na kuimarisha heshima ya taifa. Mfano mmojawapo ni mchezaji wa klabu ya Tottenham Hotspur inayoshiriki ligi kuu nchini Uingereza, Son Heung-min. Alipata msamaha akafanya mafunzo hayo kwa wiki 3 tu kwa sababu aliisaidia timu yake ya taifa kutoa medali ya dhahabu katika michuano ya kombe la Asia mwaka 2018. Muziki wa pop unatumiwa na kundi la BTS pamoja na watumbuizaji wengine hawapo kwenye kundi la watu wanaopaswa kupata msamaha maalum. Wanamuziki wawili kati ya 7 kutoka katika kundi hilo la BTS tayari wameshakwenda kwenye mafunzo hayo ya jeshi na kumaliza. Jin ambaye ni mkubwa zaidi katika kundi aliandikishwa kujiunga na jeshi Desemba 13 mwaka 2023. J-Hope akafuatia kwa kujiunga na jeshi Aprili 18 mwaka 2023. Wanamuziki hawa wanahudhuria mafunzo ya jeshi kwa nyakati tofauti kutokana na utofauti wa umri wao. Kwa hiyo kuna wengine wapo mafunzoni muda huu. BTS ni bendi ya miondoko ya pop kutoka Korea Kusini iliyoanzishwa mwaka 2010 na mwandishi na mwandaaji wa muziki wa nchi hiyo aitwaye Bang Si-hyuk. Bendi ya BTS inaundwa na wanamuziki 7 ambao ni RM aliyezaliwa Septemba 12 mwaka 1994, Jin aliyezaliwa Disemba 4 mwaka 1992, Suga aliyezaliwa Machi 9 mwaka 1993, J-Hope aliyezaliwa Februari 18 mwaka 1994, Jimin aliyezaliwa Oktoba 13 mwaka 1993, V alizaliwa Disemba 30 mwaka 1995 na Jungkook aliyezaliwa Septemba 1 mwaka 1997. Bendi hii imetamba sana na vibao vyao vikali kama vile I Need You, Dynamite, Butter, Permission to Dance, DNA, Fake Love, Mic Drop, My Universe na Boy with Love. Album na vibao vikali vilivyoimbwa na BTS vimeingiza mapato makubwa kwao binafsi na kuchangia kwa kiasi kikubwa kukuza uchumi wa nchini kwao Korea Kusini. Mauzo ya kazi zao za muziki na umaarufu wao umesaidia kuvutia watalii kutoka nchi 13 mbalimbali kutembelea Korea Kusini na kusaidia kukuza uchumi. Kutokana na umaarufu na mchango mkubwa wa kundi hili, muda wao kuanza mafunzo ya jeshi ulipokaribia, ukaibua mjadala mkubwa na mkali sana nchini Korea Kusini. Mijadala mikali kuanzia kwa wananchi wa kawaida, wanasiasa, wasanii wa muziki, wote wakitaka wanamuziki wa kundi hili nao wapewe nafasi ya upendeleo wa kutokwenda kwenye mafunzo ya jeshi kinyume na sheria zao.
Wapo walioona ni sawa na wengine wakiona sio sawa na kutaka kufanya marekebisho ya sheria hiyo kusudi wanamuziki wa wapendao wasiende kwenye mafunzo ya jeshi. Kwa miaka kadhaa mijadala mikali ilifika katika bunge la nchi hiyo wakijadili kama kuna ulazima wa kubadili sheria kusudi wanamuziki wa kundi la BTS wasiende kufanya mafunzo ya jeshi. Baada ya mjadala wa muda mrefu, uongozi wa kundi la BTS Oktoba mwaka 2022 walitangaza kwamba wanamuziki wao wote watahudhuria mafunzo hayo ya jeshi bila kukosa kama sheria za nchi yao zinavyotaka. Vilevile walitangaza kwamba kundi hilo litarudi rasmi na kufanya kazi kwa pamoja mwishoni mwa mwaka 2025, kipindi ambacho wanamuziki wao wote watakuwa wamemaliza mafunzo ya jeshi. Wanamuziki hao pamoja na uongozi wa kundi lao na wasimamizi wa biashara zao hawakutaka kuruhusu mjadala mkali uendelee na kuonekana kwamba wao wanapendelewa. Hivyo basi walilazimika kukaa pamoja na kukubaliana kutoa tamko la kuunga jitihada na matakwa ya nchi yao na viongozi wao kuhusu sheria hiyo ya kwenda jeshini kwa vijana wote wa kiume. Hii ni Makini TV, jina langu ni Dickson George.